Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
E bwana, unaambiwa hali imekuwa ni hali ya faraja, lakini pia imekuwa ni hali ambayo wengi hawakutegemea, lakini kutokana na the way ambavyo Harmonize ameweza kugundua kipaji kikubwa kutoka kwa Angela TZ bana, leo bana kuna jambo tukio kubwa ambalo limeweza kujitokeza pale. Unaambiwa Angela tayari kashamwaga wino kusaini kwamba yeye ni msanii wa Konde Gang Music Worldwide rasmi kabisa. Sasa nina story nzito sana ambayo imeweza kujumuisha story hii hapa. Nini ambacho kiliweza kusababisha baadhi ya vitu kutokwenda sawa mara baadhi ya watu kuweza kutimba ndani ya kikao ama mkutano wa waandishi wa habari pamoja na Konde Gang. Sasa kuna mengi ambayo napenda uweze kuyafahamu, lakini kikubwa uweze kuyafahamu lazima uweze kuungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Lakini pia nikukumbusha kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu kwa haraka kina manoma. Lakini nenda kule Instagram utakutana nasi ukisearch KingPo_TV, dondosha follow yako pale, lakini pia kama utakuwa na lolote njoo DM kuweza kuwasiliana nasi kwa mengi zaidi. Lakini pia kule Facebook unaweza kutupata kwa King Po, ukitafuta hivyo tu unaweza kutupata fresh na unaweza ku add friend, lakini pia unaweza kututumia ujumbe wako wa maandishi kule. Lakini pia nikukumbusha kwa mara nyingine, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu hapa hapa kupitia YouTube channel yetu ya King Po TV. Bana, leo ni siku ambayo Harmonize aliweza kuitangaza toka majuzi kusema kwamba kutakuwa na conference pale na waandishi wa habari, press conference ambayo itakwenda kuanza mida ya saa 6 mchana, na ndivyo ambavyo tumeweza kuona muda ulipowadia tu saa 6 mchana magari ya Konde Gang yaliweza kutimba ndani ya Hyatt Regency na kuweza kuwakaribisha waandishi wa habari ama kutukaribisha waandishi wa habari kuweza kufanya kile ambacho wao wameweza kukitarajia. Wengi tulijua kwamba huenda Harmonize atakuwa na mazungumzo hapa na pale, tofauti na haya ambayo tumeweza kujionea kwa siku ya leo. Mara tu baada ya kuweza kukaa kidogo, wameweza kuongea mawili matatu, lakini kikubwa ambacho kimeweza kuhappen ni kwamba Angela TZ wengi walikuwa wanatamani sana kwamba aweze kuwa ni kati ya moja kati ya waimbaji ama wahusika wa Konde Gang Music Worldwide, na leo imetimia bwana, naambiwa Angela ameweza kusaini mkataba rasmi na kuwa msanii wa Konde Gang. Bana, hili ni jambo kubwa sana na ni jambo ambalo naweza nikasema kwa upande wa Harmonize ameweza kucheza vizuri kabisa. Sasa tutarajie kwamba Angela TZ atapambana vipi na Zuchu. Baadaye hapo utaniambia kwamba the way ambavyo namuona Angela TZ, je, ataweza kupambana na Zuchu kwa baadaye hapo? Tukishafika mwishoni kabisa. Lakini acha niendelee kukupa hichi ambacho nimeweza kukuletea. Bana, jana pia ikumbukwe kwa siku ya juzi kama sikosei, ilikuwa ni siku ya Next Level Music ambapo Rayvanny aliweza kutambulisha record label yake ambayo aliweza kutuonyesha vitu vingi sana katika studio yake, ofisi yake, in general ni HQ nzima tumeweza kuiona the way ambavyo ina muonekano mzuri kabisa. Sasa kwa upande wa Diamond Platinumz aliweza kumsifia sana Rayvanny mara tu baada ya kuweza kufungua lebo kubwa sana na ina muonekano wa hadhi ya kimataifa. Kwa hiyo Diamond Platinumz yeye aliweza kutoa maoni mazuri sana. Sasa kwa upande wa Harmonize leo alipokuwa pale Hyatt Regency katika press conference, bana, mambo fulani fulani vya kwenda poa, lakini Mungu ni mkubwa na mpaka sasa ninavyozungumza nawe mambo yanazidi kwenda kama ambavyo ilipangwa. Bwana Harmonize ameweza kutupia madongo mengi sana kwamba ni msanii ambaye hawezi kumanage wasanii, ni msanii ambaye anachukua tu wasanii lakini pia mwisho siku hawatoi vile ambavyo inatakiwa. Ina maana kwamba anavunja vipaji vya wasanii ambao wanahitaji msaada mkubwa. Tukinukuu kidogo maneno ya Diamond Platinumz alizungumza kwamba utakuta mtoto ana kipaji kizuri, anaimba, ana appearance nzuri, lakini Lakini mwisho siku hafiki pale ambapo anastahili kufikishwa. E bana, hiyo basi ikaenda moja kwa moja kwa Harmonize kwamba watu sasa wakawa wamerelate na mazingira ambayo Harmonize yeye anayafanya kwa wasanii wake. Mfano mzuri Ibra, the way ambavyo tumeweza kuona toka ametoka Ibra mpaka sasa hatujaona ile kitu kikubwa sana cha kushangaza kama ambacho tumeweza kuona kwa Zuchu. Maana tumeweza kuona the way ambavyo ana perform vizuri sana akiwa kama msanii wa kike nambari 3 East Africa, Africa and Central. Ni mtu ambaye anapigana kwa hali ya juu sana, na tumeweza kuona the way ambavyo akaunti yake ya YouTube inavyozidi kuchangamka mpaka sasa ana jumla ya views kama 100 kitu na kitu hivi. Kaweza kuwakanyaga wengi sana wasanii ambao tayari kwisha kutangulia. Lakini kwa upande wa Ibra tumeweza kuona kwamba bado yupo katika hali fulani hivi, anafahamika, lakini si kivyo ambavyo inatakiwa kulingana na kipaji chake kwa mujibu wa maelezo ambayo tumeweza kuyasikia. Sasa Harmonize kwa sasa ameweza kujipanga vizuri kabisa, na vile ambavyo tumeweza kusikia kwamba Anaconda FM, tunajaribu kuangalia nini ambacho kitajiri kujitokeza. Bana. Sasa Harmonize naamini kabisa kwa haya ambayo ameweza kuambiwa basi lazima atatendea kazi, kwa sababu ni mtu ambaye pia anapambana sana kuweza kujua mbinu za hapa na pale. Unapomkosoa ndo mwenzako hapo hapo anapojirekebisha. Bana, ni mengi sana ambayo nitakuletea hapa kupitia King Po TV, lakini acha niendelee kuyafuatilia mengine nikuletea hapa. Lakini kikubwa nikushukuru ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, lakini nikukumbushe kuweza kutoa maoni yako hapo chini, niambie the way Harmonize anahandle wasanii wake. Je, unadhani kwamba Angela TZ atapita level zile za Zuchu? Basi lolote lile, nusha comment zako hapo chini, mradi tuweze kwenda sambamba kabisa. Lakini pia tafadhali nenda kule Instagram, kuna account yetu kule, search King Po TV, kumlazi search King Po underscore TV, utatupata vizuri kabisa na utaweza kuwasiliana nasi kwa njia nyepesi kabisa ya message kama utakuwa na jambo lolote lile. Lakini pia kwa Facebook unaweza kutupata kwa King Po, iye Po usiweke double O, weka tu P O then tafuta, utatupata fresh kabisa. Kuna bango kubwa katika profile picha la King Po TV, hapo utakuwa umetupata vilivyo kabisa. Lakini pia nikukumbushe kuweza kushare link hii na marafiki zako nao wapenda, ili mradi nao waweze kupata habari kwa haraka sana sana sana. Lakini pia uweze kuwakumbusha nao waweze kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Bana, hii ni furaha tosha kabisa kwa wale mashabiki wa Konde Gang Music Worldwide. Bana, tumeweza kumpokea Angela TZ for the first time Nendo akiwa kama mwanamke wa kwanza Konde Gang. Nadhani kwamba mashabiki wote wa Konde Gang mtakuwa mna furaha kinoma, lakini pia mashabiki wote wa WCB pia tutakuwa na furaha kwa sababu Next Level nayo itakuja kuleta wasanii wake. Kwa hiyo wasanii wa Konde Gang tuko pamoja, lakini pia wasanii wa Next Level tuko pamoja, lakini pia wasanii wa WCB nao tuko pamoja. Kikubwa ni amani na upendo, ili mradi tuweze kufika pale ambapo tunakusudia kufika. Bana, hii ni King Po TV, the best quality.